Sheikh Abu Shuraim, binadamu kwa ujumla, watu wazima, vijana, katika hii mwezi huu wa Aprili, hasa hii tarehe 1, wameichukulia kwamba ni siku watu wameruhusiwa kusema urongo.
Naam.
Je, haya ni kweli au ni uzushi? Na mwenye kusema urongo katika siku, mwenye kusema urongo au madhambi ya mwenye kusema urongo ni yapi ambayo yameelezwa katika Uislamu?
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Mimi napenda tu niwasomee ndugu zangu Waislamu, kina mama, kina baba, vijana kwa watu wazima. Napenda niwasomee tu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Bwana Mtume alipotuambia wailul lilladhi yuhadithu fayukadhib, ole wake yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzungumza fayakdhibu, kisha akawa atazungumza katika mazungumzo hayo akawa atazungumza urongo, liyudhhika bihi alqaum, kwa ajili ya kuwatekesha watu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume Muhammad asema wailul lahu, ole wake, wailul lahu, ole wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo hii ni hadithi moja tosha kuonesha uovu wa mtu kuzungumza urongo, si katika mwezi huu wa April wala katika mwezi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka yeye ni kuwa ataka sisi tuzungumze ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu asema muogopeni yeye na muwe pamoja na wakweli. Kwa hivyo wito wetu hususan kwa vijana ambao sana wao ndio wanajiingiza katika janga hili la April Fool, twawaambia msikubali kubaki katika janga hilo, tuwatie wale wale walioliunda janga hili ambao si katika sisi.
Kwa hivyo ni kuonesha kwamba ni ujumbe ambao tumeupata kwamba hakuna ruhusa ya kusema urongo, hiyo imetolewa mpaka kwa dharura ambazo inshallah siku nyingine tutakueleza ni wapi ambao mtu ameruhusiwa kusema urongo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala wabarakatuh.
على القرآن محياي وترتيلي ونجواي شعاع في حناياي ضياء في محياي.